Mkusanyiko hunu ambao tulokusanyika sehemu hii si wa mtu mwingine yoyote isiyokuwa ni wa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Na lilotukusanya hapa mpaka tukaweza kuata tuloyata, watu wakatoka mbali wakafika sehemu kama hini, ni mahaba ya kumpenda Mtume Muhammad. Ndio albaith lilotuleta hapa, ndio lilotungatunga mpaka tukafika hapa. Mtume Muhammad ambaye Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala alimchagua na akamfadhilisha juu ya mitume yote na akampa kila la kheri na akamjalia yeye ndiye wa mwanzo na yeye ndiye wa mwisho. Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam alokuwa na sikitiko, alokuwa na hamu kwetu sisi ummati wake, alotupenda akatoa katika giza la upotevu akatuweka katika njia iliyokuwa nyeupe. Leo tukiyafanya haya kwa ajili yake yeye, tukamfurahikia na tukamsifu na tukamtezea kwa jina la maulidi, haliwi ni makosa wala ni madhambi, wala hatukuanza sisi kuyafanya haya kumsifu Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Mtume Muhammad amesifiwa na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Yeye mwenyewe amejisifu, amesifiwa na masahaba. Miongoni mwa masahaba waliomsifu Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam ni Sayyidina Abdullah bin Rawaha. Asema, wafina Rasulullah yatlu kitabahu idha inshaqqa ma'rufun min alfajri sati'u arana alhuda ba'da al'ama faqulubuna bihi muqinatun anna ma qalahu waqi'u yabitu yujafi jambahu an firashihi idha istadkhalat bilmushrikina almawaji'u. Huyu sahabi ni sahaba wa Mtume sallallahu alaihi wasallam, azungumza mazungumzo haya kumsifu Mtume. Sisi tumeacha mahadhi tu na kurembesha rembesha hizi sifa zake, kama tulielezwa jana na mufti wetu, mzee wetu, shekhe letu, alalim alallama. Hizi ni tafannuni tu, lakini haya mambo yako tangu zamani. Huku achia mahadhi, ule achia mahadhi yale, ili kuvutia kuwapenda zaidi. Lakini masahaba walimsifu Mtume wengi sana. Soma kitabu Minahul Midah cha Ibn Sayyid Nas, ameweka masahaba wengi sana waliomsifu Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam, na hakuwa maulidi isipokuwa ni kumsifu Mtume sallallahu alayhi wasallam. Abdullah bin Rawaha asema, wafina Rasulullah yatlu kitabahu. Awe alisema kwa lolote alolisema, lakini amsifu Mtume.
Mida huwa wajibiwa waambiwa, lakini alisema kwa muktadha fulani. Sisi tuko alimsifu mtume, hakumsifu mtume, iwe muktadha yoyote utakaokuwa, awe alikuwa muhadaha mke wake, alikuwa ni kadhaa, ni vipi ni vipi, lakini alisema mazungumzo haya na yamsifu mtume sallallahu alaihi wasallam, wala si dhaifu mazungumzo haya, yameelezwa katika Sahih al-Bukhari. Wa fina rasulullah yatlu kitabahu, na pana kwetu sisi mtume wa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, yatlu kitabahu, asoma kitabu chake ambaye ni Qur'an iliyotamsiwa. Idha shaqqa ma'rufun min al-fajr sati'u, wakati al-fajr as-sadiqi ikichomoza, arana al-huda ba'da al-ama faqulubuna bihi muqinatun annama qalahu waqi'u. Mtume sallallahu alaihi wasallam alituonesha uongofu baada ya upotevu, ya upofu, nyoyo zetu yale aliyosema mtume kwa yakini tumekata kabisa kwamba yatakuwa yoyote aliyosema mtume. Yabitu yujafi jambahu an firashihi, Mtume sallallahu alaihi wasallam akesha usiku, aata kitanda chake kumwabudu Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, wakati makafiri usingizi umewameza na kitanda. Huyu ndiye Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Mtume Muhammad alikuwa na sikitiko na umati wake, na sisi ummati Muhammad au sisi hasa wa tariqa ni watu wa kumpenda mtume na kuupenda Uislamu na kuwapenda Waislamu. Kadhia ambayo kwamba inaendelea katika ulimwengu sasa ni kadhia nzito ambayo kwamba ndugu zetu wanaipata usiku mtana. Ndugu zetu wa Palestine, Waislamu wetu wenzetu, itakavyokuwa, ikiwa wao walianza au wako katika usawa, lakini Waislamu wenzetu wanauliwa. Maana kila mmoja kusema lakini walitaka wenyewe. Ndio alitaka mwenyewe, lakini ni Muislamu, wako katika hali mbaya. Na Mtume sallallahu alayhi wasallam asema, mathalul mu'minina fi tawaddihim wa tarahumihim wa ta'atufihim kamathali aljasadi alwahid idh ishtaka minhu 'udhun tadaa lahu sa'iru aljasadi bilhumma wassahar. Mu'minin katika kupendana kwao, katika kusikitikiana kwao, ni kama mfano wa kiwiliwili au mwili mmoja, wakati kiungo kimoja chikiwa na shida, unyaa ukawa na shida wa kuuma, jino likawa la kuuma, basi viungo vyote huwa hazina raha, hakuna raha. Macho hana usingizi, pua haitaki tena kusikia, mikono haitaki kukamata, na vinginevyo hataki kufanya kazi kwa ajili ya jino tu. Na ndio mfano wa Waislamu itakana wawe namna hiyo, na hasa kwamba ni mahala ambapo Mtume sallallahu alaihi wasallam aloshiria kwamba kiyama hakitasimama mpaka ifunguliwe Baitul Maqdis, itolewe katika mikono ya Mayahudi, si kwao kule. Wale walipewa himaya, walipewa ardhi ile kukaa kujifita na Hitler alipokuwa anawaua. Na alinena maneno mazuri sana Hitler, asema Yahudi mmoja tu akibakia katika ardhi, basi ulimwengu hauna salama. Mmoja tu, na akala kiapo kwa watawamaliza mpaka nywele zao pia atazichua. Zile nywele zao zikibakia, zile ndevu zao zikibakia pia matatizo. Wakaomba hifadhi kule, wakapewa hifadhi. Walipopewa hifadhi ikawa ni kwao.
Wajua katika protokoli zao Mayahudi ni kwamba ardhi yote ambayo kwamba Myahudi atakanyaga ni kwake. Popote ile ardhi yake atakapokanyaga guu lake ni kwake. Waua Waislamu vijana wadogo. Leo sisi tuko katika raha kama hii, tumsifu mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam kwa usalama salimin. Wao hawana raha kule, wanauliwa, wanapigwa, mali yao yatukuliwa, majumba yao yavunjwa. Salahuddin al-Ayyubi alionekana hateki. Aliulizwa, mbona huteki? Akasema, tateka vipi mimi na Quds bado katika mikono ya Mayahudi, siwezi kuteka mimi. Na alikuwa na msemo wake asema, siwezi kusikia raha ya usingizi wala raha ya kulala wala raha ya kula wala raha ya lolote madamu sijaikomboa Quds. Quds iliyokombolewa kwa wakati wa Sayyidina Umar. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala awanusuru ndugu zetu. Hatuna la kufanya, hatuna uwezo, hatuna usaidizi yote, lakini tunao usaidizi wa moyo kusikitika, na tunao usaidizi wa ulimi kuombea dua. Kwa hiyo tusikitikizeni, tuwe na sikitiko kwa kuungana na ndugu zetu na ndimi zetu, hasa katika vikao kama hivi, katika salatul Jumaa, salatul Fajri, sala za jamaa, tukathirisheni dua kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala awaokoe ndugu zetu na janga ambalo kwamba walipata katika masiku haya. Nimeambiwa nimezungumze machache, nafikiri haya nimezidisha na nimetekeleza amri ya mwalimu wetu. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammadin wa ali.
ربنا انفعنا بما علمتنا، رب علمنا الذي ينفعنا، رب فقهنا وفقه أهلنا وقرابات لنا في ديننا.